Naam.
Mimi mgeni wako.
Saizi
Ndio nimeshafika.
ni ya muhimu sana, yana haraka labda huko.
Sana. Ndani ya muda mfupi nitakuwa nishamaliza.
Sawa. Mimi nina haraka, kuna mahala na kikao mara moja, labda tukae hapa kidogo.
Habari yako kiongozi?
Salama. Marahaba. Mila, jambo. Baba, jambo nyumbani. Jamani, nini tena? Mbona analia?
Sasa unaenda wapi?
Nani mhusika naye huyu? Maana nyinyi siwafahamu vizuri.
Ni mimi mamake mdogo.
Ah, ndo uko naye.
Ndio.
Mbona analia mtoto?
Siku tatu zilizopita nyuma kuna vitu ambavyo vitokezea, ndio maana unaona yuko hivyo analia.
Pale pale nyumbani.
Ndio, yani ilikuwa hivi. Babake mimi ni shemeji yangu. Dada yangu aliomuoa babake Mila, mimi ni dada yangu tumbo moja, baba mmoja mama mmoja. Babake kuna matatizo ambayo yajitokezea, yaani tuseme tu babake kafariki. Mzee Mikidadi.
We. Mzee Miki.
Ndio kafariki, alikufa kwa ajili ya pressure, mshtuko wa moyo.
Wewe. Mzee Miki kafariki?
Ndio kafariki. Na mama Mila
Subiri kwanza, lini kafariki Mzee Miki?
Siku tatu zilizopita nyuma. Ndio maana unamuona Mila analia.
Inawezekana kwa sababu hii wiki nzima siku tatu hapa nilikuwa niko busy sana wilayani kufuatilia masuala ya kiserikali. Lakini nilisikia kama anaumwa. Hili la kufariki hili, aisee. Wameshafanya mazishi?
Tulishamaliza. Hapa tuliobakia ni mimi na Mila basi. Na mama Muu, mimi ni dada yangu tumbo moja, baba mmoja mama mmoja. Na nilikuwa naomba niondoke na Mila kwa sababu mimi dada yangu kamatwa yuko gerezani. Ili niende nyumbani nikajaribu kutafuta pesa ili nimtolee dhamana.
Mama Muu kichaa sana, achana naye, akili zake mbovu. Lakini kwa wewe peke yako sasa hizi ndo unamwangalia Mila nyumbani.
Ndio.
Mbona kwa mtihani mzito sana mwanangu. Kwa hiyo unataka uende huko mjini kwa nani?
Huko ni kwa shemeji yangu na pia ni nyumbani kwetu. Kwa sababu huku nilivyo huku, yani kule hakuna mtu yote ambaye anajua kama dadangu kafungwa na pia kama shemeji yangu kafa. Inabidi niende ili niwape taarifa ili wenyewe nao wajue kama kuna chochote ambacho wanaweza kanisaidia, wanipe hata pesa kidogo niweze kumtoa dadangu gerezani. Kwa sababu na mimi pia naumia, yule ni dadangu.
Pole sana maskini.
Asante.
Kwa hiyo sasa ulikuwa unataka uende lini huko?
Mimi hata leo, lakini nitakuachia namba zangu kama ndugu zake tukipishana nao barabarani, wakija huku utawapa mawasiliano yangu. Na namba ambayo nitakayokupa ni ya dadangu. Kwa sababu mimi sina simu.
Sawa. Sasa nini hasa kinakupeleka huko? Maana imekuwa ni ghafla sana baada ya msiba. Pengine ungekaa labda nyumbani hapa watu wangekusaidia. Kwa nini unang'ang'ania kwenda mapema sana kule? Lengo lako ni nini?
Mimi kinachonipeleka kule ni kumpeleka mtoto wa watu nyumbani kwao na pia kuangalia masuala ya dadangu. Ndio maana naona nifanya haraka haraka ili niwahi kwenda. Kwa sababu siku unavyozidi kukaa ndio mambo yanazidi kuwa makubwa.
Sawa, kuhusu dadako. Sawa. Kwa hiyo utaweza kufika mwenyewe lakini?
Nitafika kwa sababu huko ndio nyumbani.
Sawa. Sasa ngoja nichukue maelekezo yako.
Sawa.
Sawa. Alafu nitahitaji pia namba yako ya simu ili chochote ambacho kitatokea huko iwe rahisi kuweza kuwa. Subiri, nakuja. Nakuja kaka. Sasa.
Kwa Temeke hiyo?
Ndio.
Afu je nyumbani kule? Nakaa kule kule mimi. Vipi una mchumba huko?
Mimi nasoma bado.
Hey. Jamani mtanisamee.